أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العلي العظيم. Tuko katika chombo muhimu anachokitumia Ibilisi katika kutekeleza uadui wake kwa mwanadamu, na ni chombo ambacho chaitwa waswasa, na ndicho alichokitumia kuandia kwa babetu Adam, fawaswasa lahuma ash-shaytan, na aendelea kukitumia mpaka leo. Tulizungumzia katika utumiaji wa Ibilisi wa chombo hiki mambo manne: tazyinul khati'a, kukupambia maovu; tashwihul aqida, kukuchafulia itikadi, na haya nimeyasherehe kwa urefu na yapita tu sasa hivi. Alwaswasa fil ibadat, ambayo hii ndio tulisimama nayo yana. Na ya nne ni ta'dhimul adati, ni kuzipa utukufu, kuzitukuza ada na mila zaidi kuliko hukumu za Kiislamu. Ibilisi upenyeza hapo. Tano, ambao tutataka leo niimalize hii nukta ya waswasa, kesho tuangalie mada nyingine, Mungu akitupa uhai na uzima. Katika mambo walioyataya wanazuoni ambao ni silaha moya inayotumika chini ya mwavuli wa waswasa ni ifsadu maqayisil hukum, ni kuchefua zipimo na mizani za kuyahukumu mambo. Na tuyafafanue hapa vizuri zaidi. Yeo katika maisha ya mwanadamu ya kibinafsi au ya kijamii, wanadamu wote wenye dini na wasokuwa na dini wakubaliana kuna mambo wayamkuwa ni hasanun, kuna na mambo wayamkuwa ni nini? Ni kabih. Kuna mambo ni mazuri, kuna na mambo ni maovu, hata sokuwa na dini. Kuna maneno ni mazuri, kuna na maneno ni maovu kumwambia mtu. Kuna tabia ni mzuri, kuna na tabia ni mbovu. Bila ya kuangalia kwanza ikhtilafu za kidini au za nini zilioko kwenye hukumu hizi.
Suala ambalo katika ilmu ya kimaadili leo limetupwa suala hili, ni kipimo gani kinachotumika katika kulihukumu tendo au neno au tabia kwamba hii ni mzuri na hii si mzuri? Ni kipimo gani? Kuna waliojibu ni akili, kuna waliojibu ni dhamiri, kuna waliojibu ni kitu kinachoitwa alwujdanu alakhlaqi. Hizi ni nadharia ndefu za soma katika ilmu al-akhlaq, lakini kwa ufupi, sitaki kuingia hapo. Kwa ufupi leo sisi kama jamii ya Kiislamu tuwateni na wasokuwa Waislamu, kuna mambo twayahukumu ni mazuri au ni maovu kwa mujibu wa zipimo na hukumu ya akili yetu. Hayataki aya wala hayataki hadithi yake. Kila mtu ajua, akili zote za kubaliana. Kila mtu ajua udhalimu ni kitu kiovu, uadilifu ni kitu kizuri. Kila mtu ajua ukweli ni kitu kizuri, urongo ni kitu kiovu. Kila mtu ajua uaminifu ni kitu kizuri, khiana ni kitu kibaya. Hizi zote zaingia katika ma yudrikuhu al-aqlu al-amali, wanavyotuambia akili ya mwanadamu ya hukumu mambo kama haya. Kisha tuna na mambo mpaka dini itwambie, sababu akili ya mwanadamu haiyui kila kitu. Kuna mambo fulani lau dini haikuya, akili ingeshindwa kuyafahamu ni mazuri ama ni mabaya. Na ndio utaiona hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya hadithi twaisoma kila siku, twaisikia kila siku, lakini tutataka tuipeleleze sana. Aliponena innama buithtu liutammima makarimal akhlaq, Mtume hakunena nimetumilizwa kuweta maadili. Amenena nimetumilizwa kutimiza maadili. Neno utammim ni kufanya nini? Kutimiza. Na ukitimizacho huwa kilikuwa kimo. Ukamwambia mtu bwana, mimi nitakununua kiteweo hazitimu, ntimizia. Atakuuliza una ngapi? Sio? Utamwambia 70. Kiteweo ngapi? Miteni. Kwa hivyo zimepungua ngapi? 130. Lakini huwezi kumwambia mtu ntimizia nami ninunue kiteweo, kisha ukimwambia una ngapi akwambia sina chochote. Hiyo sikutimiza hiyo. Sasa hiyo ni kumwambia nipa. Sasa hadithi yaja kutuonesha kwamba, na hapa ni msingi muhimu sana, dini haikuya kuwa mbadala wa akili. Dini haikuya jamanini kuwa mbadala wa nini? Wa akili, kwamba tuzipe akili zetu livu tutegemee dini, tutakuwa nyuma. Dini imekuya kujaliza mahala ambapo akili haiwezi kufikia. Akili haiwezi kujua tukitaka kumshukuru Mungu tutamshukuru vipi, lakini kumshukuru Mungu, asli ya kumshukuru Mungu haitaki dalili. Akili ya kutuma. Akili ina dalili yaitwa shukrul mun'im, ya kwambia yoyote anayekuneemesha ni lazima umwambie nini? Shukran. Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Hii haitaki kusomewa aya wala hadithi leo. Yo mtu yoyote, hata baadhi ya wanyama ambao wana mustawa fulani, sineni wana akili, wana kiwango fulani cha ufahamu, wajua kutofautisha baina ya bwanao awalishao na mtu kando. Ukamuona mbwa yeo akimuona ule amlishao humpigia nini? Humpigia mkia. Ile ni katika sampuli ya kumwambia shukrani. Ile ni msukumo wa kibinadamu. Naam. Sasa Mungu tutamshukuru vipi? Hapa ndio kizaazaa, na ndio katika Mungu anavyotupenda.
Badala ya kuwa ni wajibu wetu tumshukuru Mungu na ni wajibu wetu tutafute ndia ya kumshukuru Mungu, lakini akili zetu zilifika mahali zikashindwa, akaleta wahi kutufundisha mutanishukuru vipi. Mtaka kunishukuru mimi, asubuhi mtaswali raka mbili, adhuhuri mtaswali raka nne. Akili ukiiatia nafasi haiwezi kujua kuswali na raka mbili na raka nne na kufunga, na katika kufunga tunataka iwe mwezi wa Ramadhani na ianze asubuhi mpaka kadhaa. Haya ni mawanda, hakuna akili. Lakini kuna mawanda ni ya akili. Dini ikia hata ikazungumza huwa imekuya kutia pondo tu, lakini akili. Na ndio utakuta katika uslubu wa Qur'ani. Inshallah siku moja Mungu akitupa uhai na uzima katika minasaba itakayokuya katika darasa zetu, siku moja nataka tupate wakati tuzungumze nafasi ya akili kwenye Qur'ani. Qur'ani imekuya kuipa nafasi gani akili na imetumia misukumo gani? Mmoja katika uslubu za Qur'ani kuisukuma akili ni kuiuliza masuala bila ya kutoa majibu. Kuna aya nyingi kwenye Qur'ani Mungu amekuja ameuliza, hakutoa jibu. Akutaka wewe ulitafute nini? Jibu. Mfano Mungu utakuta amekwambia qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wako sawa wanaojua na wasojua? Haikujibu kitu aya. Imenena tu wenye akili watalipata jibu. Innama yatadhakkaru ulul albab, wale wenye akili ndio watakao kuedheka na mambo kama haya. Kama aya nilowasomea, hal jazaul ihsani illa al ihsan. Je, jamanini, ihsani hulipwa isipokuwa kwa nini? Kwa ihsan. Naam au la? Aya ikujibu ya kwambia tembezani akili. Nachotaka kukitilia mkazo nisitoke kwenye mada jamanini, ni katika kule kuamshana. Waislamu katika mahala walipoteleza ni walipokuja kuamini au kufanywa waamini kwamba dini imekuya ni mbadala wa kufikiri, dini imekuya ni mbadala wa akili, wakazipalikizo akili zao, wakaamua kupata kila majibu kwenye Qur'ani na hadithi. Na Qur'ani na hadithi haitoi jibu la kuunda ndege, kwa sababu si mahala mwanadamu ahitaji wahi. Kama ilikuwa ni mahala ahitaji wahi, kafiri hangeunda ndege. Sisi tuelewana vizuri sana jamanini. Ndio uelewa yao baadhi wakanena kwenye Qur'ani kuna kila kitu paka friji. Hakuna mambo hayo. Huyo amefahamu makosa Qur'ani kwamba Qur'ani ni tibiana likulli shay. Naam, likulli shay si maana Qur'ani imekuya pia imeeleza mobile huundwa iye, Qur'ani imekuya imeeleza friji huundwa iye. Ikiwa Qur'ani imekuya kufanya mambo hayo, ingelikuwa hakungehitajika wavumbuzi wowote wa sayansi. Qur'ani ingekuwa imetupa kutoka siku ya kwanza tuna mobile, kutoka siku ya kwanza tuna generator, kutoka kiteremka mtumi tuna treni, kutoka kiteremka mtumi tuna ndege. Kwa nini mtumi mwenyewe aliishi miaka yote hakuwa na ndege na Qur'ani na ndege ndani? Kwa nini kipindi cha karni bora zote? Haya, sisi ni msobe msobe, mashekhe wa bandia, watu wa maasia, watu wa karni za yeo. Zile karni tatu bora, teknoloji iliyoko yeo haikuweko hata 10% ya karni zile tatu. Qur'ani ikiwa ilikuwa nayo hii, mbona hawakuiona wao? Hizi ni katika lugha ambazo mara nyingi baadhi hutupoteza nazo. Kisha mtu kaambiwa kwenye Qur'ani kuna friji, yani onyesha ile friji kwenye Qur'ani, kwambie ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Shekhe, hizi nzitandrawili hizi. Hayo mambo ya kitandrawili, hakuna mambo hayo. Qur'ani imekuya kubaini kila kitu anachokihitaji mwanadamu kubainiwa. Haya, kama Qur'ani kuna kila kitu, kaiulize Qur'ani, mimi sasa ya umri wangu miaka mingapi? Haya, Qur'ani ina kila kitu. Umepata mimba mkeo, unaenda kaiulize Qur'ani, unataka kumuyua mwanamume mwanamke, ama utakwenda kwenye skana?
Sijui tumeelewana vizuri sana jamanini. Qur'ani dini si mbadala. Kwa hivyo ndio Mtume ametuambia innama bu'ithtu liutammima. Napenda mutilie maanani sana hili neno liutammima, nitimize makarima al-akhlaqi, maadili mema, yale mulo yapata kwa akili zenu yaendelezeni, na yale ambayo akili hayakuweza kufika mimi nimekuwa kufanya nini? Kuyajaza. Sasa tuje kwenye mada. Zipimo za kupimia mambo ziko wazi katika akili, katika dini, katika dhamiri, lakini ibilisi huya akateza hapa. Ndio hii ninachokitaka mimi, ifsadu maqayis, akaja akaziharibu katika jamii zombo za kupimia watu akazibadilisha. Mfano, sisi sote twakubaliana katika jamii yetu hapa, nisipendi kuzungumza jamii nyingine sasa hivi, kwamba tuna haja sana ya mwamko wa kielimu, na alhamdulillah tumeanza harakati. Sote sasa hivi tukiketi katika mijadala ya wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne, twakubaliana kwamba pana haja pia tupigeni turudi kwenye elimu ya dini. Hii generation inaokuja imekuwa mbali sana na nini? Na dini. Twakubaliana. Lakini zipimo zinaotembea kwenye jamii za kuifanya generation yetu ithamini ilmu hakuna. Zipimo zingine. Leo twataka kumwambia mtu sisi Waislamu ilmu ya dini twaithamini sana, lakini wasomi wa dini wana mizani gani katika jamii zetu? Watambulika vipi katika jamii zetu? Vipi utaweza kumkinaisha mwanao kwamba yule shekhe ndio role model yako, ikiwa wewe wamfanya kama kitambara cha mkono? Okay, vipi utaweza kumkinaisha mwanao kwamba dini ndio ukombozi wetu, ikiwa wewe pale nyumbani zipimo zako zote ile cha mwisho cha mia ni dini? Umefanya homework? Na amefanya. Very good. Ndio ule. Umeswali? Hakuna hiyo. Sineni hakuna kwa baadhi yani. Lakini general waweza kumkuta mzee amesimama amuhuji mwane, umefanya homework sawa sawa sawa, ume nini, nguo umeziondosha nini? Ah, sasa nataka tezi. Umeswali? Lakini wewe huko mbele, sisi taka jihadi, sisi taka dini. Tamkinaisha hiyo yule mwanao kwamba wewe wapenda jihadi na dini. Dini ya shere. Kisha hii vijana hawa wanaoamkawa hawana dini hawa. Lakini yeye amekuona wewe. Angalia ni vizuri sana jamani, hapa Ibilisi anapoteza. Kulipotakikana kuangaliwa mechi za mpira nyumbani, ulifanya juu chini ukapata shilingi 30,000 ikaya TV nyumbani. Kulipotakikana nyumbani kuangaliwa zipindi, kulifanywa juu chini kukatafutwa nini? Dishi likawekwa nyumbani. Kulipokuwa huzengewa mswahafu, kijana atakwenda kusoma pale nyumbani. Kala ngoja ngoja kesho tamuuliza ustadhi kama huko mswahafu kule msikitini anipe nami. Na akiwa kwa ustadhi kuna mswahafu, ambia la, hii mswahafu iko hapa ya wakfu. Hawateni bwana, mketizie uzila nyinyi tu msikitini. Wana ulimi kama hunu. Shekhe, hii ya wakfu bwana aloieta mwenyewe amenena iketi hapa msikitini. Wajua maana ya wakfu wewe? Haufai kuruka kile kizingiti cha msikiti utumike hapa, ni wakfu wa huu msikiti. Ah, teni dini zenu hizo nyinyi mketizie. Angalia. Dishi la shilingi 25,000 hakwenda kuomba kwa ustadhi msikitini, lakini juzu ya ama na mswahafu mpaka uzengewe wa bure.
Kisha mwambie kijana dini muhimu bwana katika maisha yetu. Kijana kuona wewe aoni dini muhimu, yao iona muhimu ni TV imeetwa na namna asome wao. Wewe usidari kwa mkono utaita scratch hiyo. Hala hiyo remote hiyo ateni, na pengine ile remote ikatatiwa na nailoni kwa yu kuhifadhiwa. Sasa zitendo zetu zaonesha zipimo za kuthamini mambo ni tofauti na maneno yetu. Ndio utakuta jana tulikuwa katika kikao siku tukijadili na baadhi, kawaambia ule raisi wa Finland sijui alipoanza, na mimi mara nyingi niliwaambia nendani mkaisome tarikhi ya Finland katika mwamko wake wa education. Alipotaka kuweta mwamko, kumeketiwa hujadiliwa kama sisi hapa. Vijana wetu hawafanyi uzuri, ongezani tuition. Baada ya saa 2 watoke saa 4 usiku, waongezeni zitabu, uendee watu, hatutoboi mahali ya kufanya yote haya. Yote aliyaona kupoteza wakati. Kwanza kitu cha kwanza alifanya, alinena hatuwezi kuikuza elimu kwenye jamii yetu kabla hatujamjenga msomi anayethaminika katika jamii yetu, ili watu wote watamani kuwa kama yeye. Sikiliza vizuri sana. Hakuna kijana yeye ataka kuwa kama mwalimu. Kila kijana yeye ataka kuwa kama nani? Engineer, daktari, gavana, seneta, kwa sababu focus yote imejengwa wewe kuwa bwana katika hii jamii, kuwa katika sehemu hizi. Lakini kwamba wewe mwalimu ni mtu ifilia kwa ndaru yako upita ukiomba. Sasa asema hata tukaweka semina za mtana na usiku na ile tuition za masaa 24 hatutoboi. Mwanzo tumtengeneze mwalimu awe ni role model katika hii jamii. Vipi tutamtengeneza? Nisikilizani vizuri sana hapa mahali, na poleni ikiwa kuna mahala pata mdara mtu, na mimi ikiwa ni mmoja. Kwanza asema ni kuwafanya watu wamuheshimu mwalimu. Pili ni kuziba mwanya wa kupita watu failure kwenye hii kazi. Sikilizani vizuri sana jamani. Ni kuweka ngome kusiingie kwenye nafasi hii isipokuwa krimu. Pili, na hii krimu itakao kuingia tuyaboreshe maisha yao mpaka waonekane ndio watu wanaong'ara kwenye hii jamii. Vipi tutafanya haya? Sisi nazungumza lugha za Kikenya sasa. Huwezi kufanya medicine mpaka uwe na A, sio? Huwezi kufanya engineering mpaka uwe na A. Wao wakasema huwezi kuwa mwalimu mpaka uwe na A. Na si A tu, na uapply, ufanyiwe interview. Waweza kuwa A yako haitoshi kukufanya mwalimu kama huna qualification za ualimu nyingine. Kwa hivyo kuna process ndefu mpaka mtu kupata nafasi ya ualimu. Katika watu 100 wanao apply waweza kukubalika 30, 70 wakaregeshwa, na wote wana A. Kisha anayeanza kusoma nasari ni degree, kusomesha nasari ni degree. Kwenda mbele sasa huko ni master, ni PhD na nini nini. Kisha kila mwaka lazima mwalimu aoneshe rekodi ya kwenda courses fulani, sio kutumia kile kile alichotoka nacho college kutoka 1970 makuti. Arenew leseni yake kwa kuonesha amehudhuria courses fulani mpya, kuongeza utaalamu wake katika nyanja za usomeshaji. Kisha mshahara mkubwa wa kwanza katika nchi ya Finland ni mwalimu kabla ya kuwa ni daktari ama ni engineer. Kwisha story. Hakukuhitaji semina, hakukuhitaji huitwaje hizi tuition za saa 4 usiku, za saa 5 usiku na nini. Automatic alibadilisha zipimo za watu katika maisha shekhe. Ikawa leo ndani ya Finland ukaingia mahala popote ukasimama ukanena mimi ni mwalimu, watu wote ukupigia salute. Watu wote watamani wewe ndio uwe mwanasiasa. Watu wote watamani wewe ndio uwe chairman mahala fulani. Watu yani wewe uwe shewembe. Automatic. Kiuchumi ukimwangalia ndio mtu ambao hali yake ya kiuchumi iko sawa kabisa. Kisha wakajaza jaza tu mambo mengine ambao huku nyuma niliyazungumza, ambao sisi ndio tuyaona nini mambo ya mtume. Hakuna ruhusa kijana kuanza kupekwa skuli mpaka baada ya miaka 6. Hakuna ruhusa.
Una kindergarten sijui wala nini, mpaka baada ya miaka 6. Kutoka class 1 mpaka class 3 hakuna ruhusa kusomesha zaidi ya masomo matatu: math na English na mother na lugha ya mama ya ule kijana. Bas, hakuna biolojia, hakuna nini, utakataka tele vijana watukuzie begi kama hili, wala hawana wayualo. Wamekuwa namna leo ndio wanafundi best ulimwenguni, wanaongia katika top 10 za nchi, upambana na Japani, Malaysia, hizo ndio katika nini, katika system kubwa kubwa ulimwenguni wanaushinda vijana zao. Na hana begi la mtana wala usiku wala hana masomi 10 wala 20. Na mwalimu hana ruhusa ya kusomesha kwa siku zaidi ya periodi 4. Hakadha. Napenda mugogol mwende mkaangalie haya mambo. Lakini turudi kwenye mambo. Nataka kuonesha huyu ambadilisha nini? Kipimo. Watu wakisha kuoneshwa zipimo sahihi takuwa tu. Sasa sisi leo zipimo zinazotumika katika jamii yetu zipimo za kiibilisi, za kuzungua mambo. Ibilisi yakateza na hizi, akaja akatia kipimo ni ukabila, akatia kipimo senti, akatia kipimo kadhaa. Leo utakuta watu, kila kijana leo target yake kubwa ni vipi atatajirika, si vipi atakuwa na elimu, si vipi atakuwa na maadili, si vipi ataheshimika katika hii jamii, ni vipi amiliki ngapi. Ukiniambia lakini ustadhi mambo gani? Viangalia la tukisimama mimi na wewe, wewe una senti, mimi sina senti, na nitashindwa? Sijui umenielewa jamani nini? Mwete profesa umweke kwenye mlolongo hapa, hana ndururu, yeye amekuja, mimi nitaka kuwabadilishia maisha yao. Watu washafahamishwa kipimo si elimu shekhe, kipimo si maadili yako, kipimo si kwamba ulijepa ama hukuwahi kujepa, kipimo unazo ama huna. Inshallah iwe 1 + 1 huyu jibu lake, lakini una nini? Una senti. Na ndio utakuta sote tumeingia kwenye materialism na tumekuwa twafukuza nini? Twafukuza pesa, na pesa tunazozifukuza twazifukuza pesa bila ya maadili, bila ya zipimo, bila ya msingi, jamii ya zorota, twapotea. Hapa ndipo mahala anapoteza Ibilisi. Na ndio wanazuoni watuambia katika mambo anayoyafanya Ibilisi katika kubadilisha zipimo, yaj'alu shaitanu almada watharwa waljah walhasab wanasab, zitu kama hizo, hiya almaayir, ndio zipimo zinaohukumu jamii, na ndio jamii za kijahilia hupekeshwa hivi. Ni nani ana senti? Ni nani ni nasaba gani? Ni nani ni hasaba gani? Mkina nani wale? La, la, la. Lakini ana nini kwenye kichwa chake? Hakuna. Ana nini elimu yake, dini yake, takwa yake? Hizo zote hazijalishi, zimeondoshwa zipimo, ambao kipimo alotokea Mwenyezi Mungu, inna akramakum indallahi atqakum. Mungu yeye mwenyewe Mtume anatuambia kabaila shuuba, muwe makabila haijalishi, ni mujarrad wa kupanga maisha tu muiwane, wala mngekuwa kama Wachina nyote kungekuwa na tabu shekhe kuyuana. Hii tofauti za kabila na rangi ursaidia nga kutofautishana, huyu ni mtu wa, huyu ni Mkenya, huyu ni Mtanzania, ile ni katika hiyo litaarafu. Wewe naambia kama alikuwa kumetoka kama copyright shekhe, upigishwa sampuli hiyo hiyo mamilioni ya watu, mara ungekuwa kupekea mkono mke wa mtu kalama ufikiri ni mke wako. Nimeyaona mambo matoto haya. Hala wewe naambia kama alikuwa wanawake wote sura moja, ni aina moja, nkimo kimoya, mwili mmoja, kila sampuli moja. Siku kilibidi kupigwe kura mara nyingine kukataidana, au kila mtu amfunge mwandani wake kufuli, yani chuma kwenye guu cha kumuyulia huyu wangu ama huyu si wangu. Hii zote Mwenyezi Mungu atuambia khalaqnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, lakini mustukue hizi ndio zipimo za maisha. Inna akramakum indallahi atqakum. Hiyo ni moja katika mbinu ya Ibilisi. Ya nyingine, Ta'dhimu saghair wa tahqiru al-kabair. Ibilisi ana tabia katika kuteza na wasiwasi wake katika jamii, huya makuu akayafanya matoto, matoto akayafanya makuu. Takuta yo mtu atakuwa mkali sana, kama ile mfano ulioambia ule, tujalie sawa. Mfano leo kuna ikhtilafu katika baadhi ya madhahibu kuhusu mwanamume kunyoa ndevu ama kutonyoa. Kuna baadhi ndani ya madhhabi mamoya, mfano si ikhtilafu za kimadhhabi, ndani ya madhhabi mamoya pia kuna ikhtilafu. Leo mathalan nikiwatukulia katika madhhabi ya imami mashhurul ulama kwa mashia ni ahwatu wujuban mtu asinyoe ndevu. Taban hiki hapa si zote yani, ndevu ni epuko kadiri ya kushika hawa hapa, ahwatu wujuban. Na hiyo ndio kwa fatwa ya Sayyid al-Khui. La, kuna baadhi ya ulama kama Said Muhammad Hussein Fadlullah asema la, ni mustahabu tu kitaka kuweka. Kuna baadhi ya ulama wamesikilia kwenye hadi mpaka la yajuzu salat waraa imamin yahliqu lihiyatahu, ndani ya imamia mutashaddidin, kwamba haifai kamwe kuswali jamaa nyuma ya imamu anayenyoa ndevu, kwa sababu kunyoa ndevu ni katika mambo yanaoangusha uadilifu wa imamu. Sababu ikiwa kwake madhambi kunyoa ndevu, kwa hivyo akinyoa ndevu amefanya nini? Amefanya madhambi. Kwa hivyo akifanya madhambi amekosa uadilifu, kwa hivyo hafai kuwa imamu wa sala. Ziko ikhtilafu hizi na kila mmoja hasba madhhabi yake. Kuna na wengine wanena sio tu kuziweka shekhe, katika madhhabi mengine ni ziweke ziweke mpaka mtu atokea umbali azione kwamba wewe una nini, una ndevu. Istirsali ile wanena, wasema sunna ni kupunguza haya mashwarubu na kuziwata ndefu zikashuka. Ziko riwayat ni sahiha ni dhaifa, hayo masala mbali, ni zadulisha wajib ama zadulisha usunna, hayo ni masala mbali. Haya ni mambo yako kwenye ikhtilafu. Lakini utakuja kuona katika baadhi ya mashekhe na baadhi ya jamii zetu henda wakayashikilia madhambi kama haya yakawa subhanallah kama kuua. Kamuona mtu aweza kumfukuza mtu msikitini, akamtoa msikitini kwa sababu tu amenyoa ndevu, na kwa sababu tu yeye pangine shekhe kulingana na madhhabi yake au na marjai wake, wala hata ndani ya madhhabi mamoya pia kuna fatwa tofauti, au kulingana na marjai wake yeye aona ni lazima kuweka ndevu. Akimwona mtu ambaye toka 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 huko msikitini, kama kile swali lilowatolea siku ile ule imamu alokuwa akipiga ile istawu, si huwa wakipiga gwaride lile la kukagua safu zile limeketi sawa, akawa mwisho akanena alio mwanamke atoke hapa arudi nyuma. Toa hivyo hivyo, mwanamke arudi nyuma. Jamaa akazungukiana, uangaliana, uzenge wa mwanamke kwenye safu nani? Ule jamaa anaotoa kiswa hiki asema kuna yule pambizoni mwangu akaunipiga mimi kiganja, unigonga nini? Anambia mbewe shekhi, rudi nyuma. Na asema ninazo, lakini zilikuwa kama hizi zangu nyembamba ya. Akarudi safu ya pili, akirudi safu ya pili amepigwa, rudi nyuma. Asema alirudishwa, akarudishwa, akarudishwa mpaka kule mlangoni mwisho. Sasa mambo gani msikilie hadi paka kumwambia mtu mwanamke atoke kwenye safu za mbele hapa. Maanake mtu ambao hunyoa nyoa ndevu kama nani? Mwanamke. Kisha utakuya kumuona imamu kama hoyo hoyo, kuna maasia min a'dhamil kabair hufanyika imajiranini kwake ama mtaani kwake au hata pale msikitini, pita tu yao. Haina tatizo. Ndio ule namnukuu ni shekhe mmoja kutoka Tanzania ndio alikuwa akitoa hichi kiswa, anena tulipomaliza kuswali tukenda nikamuuliza mimi, nikamwambia imamu, mmekuja, mimi si mshindani wala si msomi, nataka kujua hala mfahamisha na mimi nilikuwaje mwanamke mimi. Imamu akamfahamisha, akamwambia ukinyoa ndevu utakuwa kama mwanamke. Akakubali, akatoka, akana inshallah mmeweza kuelewa dini yangu vizuri. Sasa asema tumetoka barabarani, utushie foleni, hungoja matatu.
Kukia kumekuwa kungiana. Sasa asema imamu ukezie kwenye kiti amekuwa kuemezwa bubu la uso kule kwenye kiti, hakuyua namna ya kwamba hapa ufaa haya ama hayafai. Hii ikhtilatu baina nisai warijali ya kwenye safu tu za sala ama ya kwenye siti za basi pia. Sasa haya yako taona tuna tabia ya kuyakuza mambo makubwa. Mimi niliwaambia siku moja, mimi imani yangu yafaa kusoma talqini maiti, bali sisi kwetu imamia talqini ni mbili, si moya. Moya kabla hayafusiwa na moya baada ya kufusiwa. Talqini ni mbili, si moya kwa madhhabi ya imamia. Moya usomewa kule ndani, ameshatoa kwenye ufuko, hayaandikwa ubao ile mfuniko, Na ya pili baada ya nini? Yashafusiwa. Sisi imani yetu twakubali kwamba maiti afuatwe kwa nini? Kwa dhikri la ilaha illa Allah maarufu. Leo ukienda katika mia kishia wana ile wenyewe weta hadha ma wa'ada Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu Allahumma zidna imanan wa tasliman Allahu akbar Allahu, pigwa takbiri kisha ukisoma hii aya hadha ma wa'ada Allahu wa rasuluhu. Lakini ni sunna, si lazima. Sasa mfano leo kuna mtu amekufa, ni Muislamu mwendani wangu, ama ni rafiki yake, ama ni ndugu rafiki yangu. Wao imani yao hawataki wenyewe kusoma dhikri, wao imani yao hawataki kusoma talqini. Mimi nene sendi kuzikani, la la la. Kwa nini uendi kuzikani? Kwa sababu wale wasomi dhikri. Kuhudhuria kuzika ni wajibu wa kidini, kusoma talqini ni nini? Ni sunna. Itakuwaje wewe uwate wajibu kwa sababu mtu amekataa kutekeleza nini? Sunna. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kuzika ni si katika fardhu kifaya. Muislamu akifa, mambo ambayo ni fardhu kifaya tumfanyie nini? Kumuosha, kumkafini, kumswalia, sio? Hizi ni fardhu kifaya, ni wajibu. Sasa hatuwezi kuwata wajibu kwa sababu kuna mtu ameata nini? Sunna kwa imani yetu, ambao kwa imani yake si nini? Si sunna. Hii ni katika masala ya ta'dhimu saghair na nini? Na shetani huyu akateza na sisi kwenye vitu kama hizi, tukaweka mikao na tukaanza kushindana na nini. Kitu muhimu tuheshimiane na tukubaliane. Ule mwenye maiti ndio haki na wale wenye wasia wake ndio ahaki. Wenye mamuyua mtu tekesha sisi saa nyingine, wallahi mtu mamuyua nyaka ngia nyaka toka imani yake, mmekuwa mna lazima siku ile ya kufa mtaka kumfanyia mambo kinyume na imani yake, mtamsaidia nini? Unajua saa nyingine hapa kwetu kuna mambo mengine mimi hushindwa kuyaelewa yani. Mara nyingine mtu yulikana huyu nyaka ngia nyaka toka, na mulikuwa mkimpinga na mkimshambulia kwenye maspika, siku amekufa umekuya tunataka afanyiwe kwa imani zetu, huyu kwa imani yenu, na mkaita fujo pengine kwenye mazishi ya watu. Makosa sana zitu kama hizi. Kila mtu atiwe. Wewe wajibu wako hudhuria, yamekuvutia ahlan wasala, hayakuvutia kaa kando. Na hizi ni zitu zatakazilelewe katika jamii, kukuzwe qaidatu tasamuh, tasamuh baina nas. Mimi niwatolea kiso hapa, nimempokea Sheikh Abdullah Nasir kutoka kwa Sheikh Muhammad bin Qasim Al-Mazrui, katika wanazuoni wakubwa, akihudhuria tausia, na yeye haamini nini tausia. Akisoma Qur'ani, ikifika mahala kusoma tausia yote, ishkali baina ya waaminio na wasoaminio iko kwenye kipande kimoja tu, kwenye Allahumma usili ilaihi, bas iko hapo tu. Wa ila kusoma Qur'ani ni tatizo, ukisomea nafsi yako hakuna tatizo. Innamal a'malu binniyat. Wewe umehudhuria tausia mahala watu soma tausia, shika msahafu soma kwa nia ya nafsi yako. Ikifika Allahumma ausili ilaihi, usipokee amina wala usiete dua hiyo. Sheikh Muhammad bin Qasim alikuwa akihudhuria tausia mpaka kile kisa siku moja nikawatolea, ikafika wakati ule kukawa kuna mashekhe wengine wa wachokozi Akiona situation kama zile. Ule alipofika wakati wa kuhitimisha ile sasa, akatukua spika akampa Sheikh Muhammad, kulingana anavyoninukulia Sheikh Abdullah, akamwambia maliza wewe. Akamwambia la, siwezi, wewe ndio sahibul maqam hapa. Na kweli yeye ndio alikuwa mwanachuoni mkubwa, ndio mtu mzima, ndio chief kadhi, ndio nini. Akamtia msumarioni kwamba wewe ndio sahibul maqam, na jamaa huwa wamekutupia ile, wataka uingie kisha tokenda, wanaona bidaa gani hatunena bidaa wale. Akamtupia Sheikh Muhammad akamwambia, hilo neno la mimi ni sahibul maqam limetoka ndani ya moyo wako ama kwenye ulimi wako? Yani mamaanisha kweli wewe amini mimi ni sahibul maqam? Ule akamwambia ndio. Akamwambia basi kulingana na makamu ndo nayo na kuamrisha ukhatimisha. Sio tumeelewa? Sio umeniamini kwamba mimi ndio sahibul maqam. Huyo neno sahibul maqam walielewa au maneno tu nini? Yani ndio marja wewe, sio hapa. Sasa wewe amini kweli mimi ni sahibul maqam. Kwa hivyo sasa nakupa oda kama sahibul maqam, hitimisha. Sasa yule alikuwa kwenye mawili yani. Ima akatae athibitishe ni unafiki wake. Lile alomwambia sahibul maqam lilikuwa ni la kinafiki, ama afanye mtego wake haukuwa. Ikabidi atukue speaker afanye nini? Akhatimishe. Sasa ziswa kama hizi hawa vijana wa leo wenye mori mno wa kutukana watu, hata watolewe ziswa kama hizi. Wasitolewe za Habib Saleh wala za nani, watolewe ziswa za Sheikh Abdullah Farisi ambao misikiti hunkulwa maina yake, watolewe ziswa za Sheikh Muhammad bin Qasim, watu walikuwa wakijua mila na dasturi, watu walikuwa wakialikwa ndoa za watu wakenda kukisoma maulidi, si yeye asoma maulidi. Tupo vizuri sana, ambao leo maskini hata wale wenye hikma wamepokonywa nafasi, wamekuwa huambiwa maziwa lala. Kwa sababu nini? Mtu pengine rafiki yake uoa, amemwalika, amekwenda kumesoma maulidi, afanye nini sasa? Yeye wako na mahali pa watu. Kisha watu wale wale hualikwa na rafiki yake kanisani, akaenda. Hapo Ibilisi hapo ndo taka tumuone sisi. Taadhimu as-saghair, matoto kayafanya makubwa. Mtu leo ajadili msikitini, yafaa kupokea salamu ya mshia maifai. Kisha yeye marafiki zake wote Mayahudi, wazungu, ni nani? Taratibuni jamani, yani huyu ni ibilisi ututezea namna ile. Namna tutakavyokuhtalifiana, ufike wakati wewe nduyo Muislamu awe madhhabi atakayo kuwa, umweke katika daraja. Nakumbuka kuna shekhe mmoja hapa siku moja ameulizwa kwamba mimi nimempata Yahudi na Shia na sina uwezo wa kuwaua wote wawili, lazima nimuue mmoja tu, nitaue upi? Akamwambia andana Shia, msitekeni. Haya mambo yanatokea hapa Amu na kwenye spika. Na mimi naona ajabu intelligence itia watu paka ndani ya misikiti kwa kutusikiza kunena huku, wakaziata speech kama hizi zikawa huzungumzwa ati kama hawaziui, na ukaenda kuambia tuetee list. Kisha wewe huku ukanena uko kwenye watu watatu kwenye kikao, maneno yako kwa nani? Kwa intelligence. Speaker mengine huingia ndani ya kituo cha polisi, wao hawayasikii wao. Hayo ungoje paka wewe uyapeke uandikie na list. Nani anaukuza siasa za chuki na siasa za kuua? Hatari ya maneno Sheikh. Wewe waweza kuwa huyanena kwa dhihaka kwenye mimbari Sheikh, ukapambana kijana damu moto akatoka nayo first time na akaona yeye ni ila jannatil khuldi wa ila alfirdaus. Nyinyi huja mkajiuliza, huwaje mtu Muislamu akaingia msikitini akailipua bomu katikati ya Waislamu wendani wake huswali, huwaje? Huwa amepampiwa hivi ambao yeye mwenyewe ule shekhe hayafanyi. Akikuona wewe ndio asalamu alaykum shekhe, wa alaykum salam, huko ambia watu msiwapigie salamu. Katika kazi za Ibilisi, itharatu masail alkhilaf, katika mbinu za Ibilisi ni kuchochea sehemu za watu wanaokhtalifiana. Yes, siku zote ni hapo, na niliwapigia mfano, taona mashallah, sisi ukitaka wafuasi katika huu umma, beli gonge.
Kama uligongi wataka kuketi kuzungumza masala ya kielimu peke yake, waweza kwenda kwenda mara ukashtuka darasa lako umebakia na watu 10. Hakuna kupitao. Na wengine watakwambia aeleweki ustadhi, wala uko deep sana, uenda huko na huko. Lakini wewe waambie tu kesho tutayajibu yote wale walioyanena wale. Nafikiri mpaka kule nje tutaandike majambi ha? Yeah. Ambie tu si jamaa wamedara huko, watatambua kesho watakula mbati kesho. Na watangazie tu ana pembe wewe. Na jamaa zakaa akakwambia hizi nzangu za kupigia pembe wewe. Haya ndiwaambia yani. Ibilisi apenda kuteza hapo. Tukatukua wakati mrefu, mbayana mbayeo, mbayana mbayeo, ni mkubwa ni mtoto. Na mathala kama hayo. Ni hapa ama ni hapa. Sisi wa kufungua ngatu wateni, tuande hawa hapa na hapa tu sasa. Ni hapa ni hapa ni hapa ni hapa shekhe, ni hapa ni wapi yani? Hutetwa mijeledi, hufungwa safari, ukatwa tikiti za ndege kwenda kuwekwa mijadala. Suala nini? Ni hapa ama ni hapa? Hapo hapo nyuma kuna vijana usindia, kuna vijana wamedrop skuli. Hizo tikiti za ndege si afadhali kama zingepeka vijana 5 6 skuli? Sijui tuko vizuri sana jamanini. Itharatu masailil khilaf, hizi ni moya katika mbinu za Ibilisi. Nitatosheka hapa katika mada ya waswasa. Insha Allahu taala, Mungu akitupa uhai na uzima, kesho tutaingia katika mada nyingine. Kabla sijamaliza na tangazo na suala fupi nitakulijibu leo inshallah. Kwa mujibu wa tarehe zetu ni 18 kupambaukia 19, twaanda kesha ya kwanza ya katika kuhuisha Layalil Qadri insha Allahu taala hapa Swafaa saa 4 kamili twaanza program mpaka saa 8 na nusu. Kwa wale watakao kuwa nafasi na kuwafikiwa kujiunga na sisi twawakaribisha. Kuna bwana amenitumia suala, anaambia ustadhi, ile aya iliyoko katika Suratul Ra'd ulionena man indahu ilmu alkitabi, wewe ulishiria ni Imam Ali, uko na dalili yoyote ya kuthibitisha hilo? Taban mimi sikutoa hapa jibu kata kata kwamba ni fulani. Mimi nilichotaka kukinena ni kwamba ikiwa mwenye ilmu minal baadhi ya ilmu ya kitabu amekieta kiti kutoka wapi? Balqis, Yaman mpaka uitwaje Falastini. Je, mwenye ilmu kitabu aweza kufanya nini? Na nikanena huyu si Mungu, si Jibrili, si mtume, ni mtu wa kawaida na uko katika ummati Muhammad. Sasa utamzengea mwenyewe kiwa utamnena ni khalifa wa kwanza, ni khalifa wa pili, ni khalifa wa tatu, kila mtu amzengee mwenyewe. Lakini ukitaka dalili zilizoko kwenye zitabu, kuna kauli ya nena ni Abdullah bin Salam ule. Abdullah bin Salam ni Muyahudi aliosilimu Madina, ambao Ibn Kathiri ameshangaza sana na maneno kama haya kwamba kwanza huyu aya imeteremka Maka hini, huyu amesilimu Madina, kisha hiyo kulikosekana watukufu katika maswahaba mpaka cheo hiki katika zengewa Muyahudi wa kusilimu kwa yu. Tumefahamiana. Abdullah bin Salam. Wengine wanena ni ahlul kitabi, yani Mayahudi na Manaswara. Kuna kauli karibu 5 4, lakini katika riwaya zilizopokewa katika zitabu za Kishia zimekata kata kata kwamba huyu ni Ali bin Abi Talib. Katika Masuni amepokea riwaya ya kuthibitisha ni Imam Ali Ibn al-Maghazili katika kitabu chake Manaqibu Amir al-Mu'minin, Ath-Tha'labi katika tafsiri yake, Al-Hakim al-Hasakani katika kitabu chake cha Shawahidi Tanzil, wote wamenena wa man indahu, wametaja riwaya wa man indahu ilmul kitab huwa Ali ibn Abi Talib. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.